Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, picha ambayo imepostia kupitia kwenye social media ambayo ameiposti Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, imezua mtafaruku fulani hivi ama imezua mjadala na utata ambao imekuwa discussion kupitia kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Nazungumzia kwenye social media kuhusiana na mtoto ambaye ameiposti picha ya huyo mtoto ambaye anaonekana kwenye picha na ni mtoto wa Diamond Platnumz. Utata gani ama discussion imekuja kwenye nini? Karibu sana, join na mimi na wewe mtu wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na information hizi kwa urahisi zaidi. Unaweza kusubscribe, lakini pia baada ya hapo unaruhusiwa kuweza kumkaribisha ndugu yako ama mtu wa karibu pia kwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo uta kuwepo. Esma Platnumz ambaye ni dada kabisa wa damu wa Diamond Platnumz kama ambavyo unafahamu, of course ndiye ambaye pia aliyeanza kuposti taarifa kuhusiana na kuzaliwa kwa mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na TANASHA Donna, ambako siku ambayo alizaliwa mtoto huyo Esma Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: "Oh, hongereni kwa baby boy, ila na hongera na mimi najipongeza anti, sio kwa zoezi lile mwanangu, umenikomesha, sio kwa kunifanya niwe macho mpaka saa hivi." Ndivyo ambavyo aliposti Esma Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Of course ilikuwa ni Oktoba 2, ambayo kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa kwamba ndo siku ambayo mtoto wa TANASHA Donna pamoja na Diamond Platnumz alizaliwa. From there ndo taarifa sasa zikaanza kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii na Diamond Platnumz, watu wengi walikuwa wanasubiria endapo kama angeposti, lakini hakuwa ameposti chochote mpaka baadaye ndipo yeye alikuja akaposti akaandika happy birthday to us, kwa maana kwamba yani ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya kwake, lakini pia ndo siku ambayo alizaliwa mtoto huyo wa TANASHA Donna pamoja na Diamond Platnumz. Kuanzia hapo taarifa zikaenda mbali zaidi ama zikawa viral, na watu wengi sasa wakaanza kufuatilia, na watu wa familia pia ya WCB wakaanza kuposti kupitia kwenye mitandao ya kijamii na taarifa zikaenea kwa ujumla, naweza kusema hivyo. Sasa kupitia kwenye Instagram huko huko ambako vitu ndiko vinaanzia, na kama ambavyo unafahamu, of course Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakikaa kwenye trend sana na kumake headlines kwa vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea ama vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika na ambavyo pengine vingine anavifanya yeye mwenyewe vimekuwa vinamfanya watu waweze kumzungumzia zaidi. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram hapo hapo Esma Platnumz ambaye ameposti picha ya mtoto ama mkono ambao unaonekana kwenye picha hiyo kwenye Instagram na akaandika hivi: "Oh, nishakumisi sana twin ake Dangote, sijui nirudi maana anti Yuda nishakumisi." Sasa ndivyo ambavyo ameandika Esma Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya hapo mjadala ama discussion imekuwa kubwa sana kwa sababu ya picha ambayo inaonekana ama mtu ambaye anaonekana pichani. Of course ni mtoto ambaye amewekwa, lakini ni mkono ndo unaonekana wa mtoto wa TANASHA Donna pamoja na Diamond Platnumz. Maoni yamekuwa ni mengi na mjadala umezuka baada ya watu kusema kwamba mtoto inawezekana kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike, vitu vya DNA na mambo mengine ambayo yameanza kuhusishwa baada ya picha hiyo kuweza kuwekwa kwenye ukurasa wa Instagram. Miongoni mwa comment ambayo imeandikwa, jamaa anasema hivi: "Safari hii mzungu Diamond umenishinda tabia." Mwingine anasema hivi: "Mkono wa mzungu." Alafu mwingine akaandika anasema kwamba haiwezekani mtoto awe mweupe na hiyo kamzidi hadi Diamond. Alafu anasema kwamba mnataka kutuambia TANASHA ni mzungu, sasa DNA inahusika. Haya, mwingine anasema hivi: "Mtoto mashallah, mawifi siku zote tunaonekanaga mayuda, wala usiwaze." Hizo ni baadhi ya comments ama ni maoni ambayo yameandikwa kupitia kwenye posti ambayo Ameiposti Esma Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Of course imekuwa discussion kubwa sana kupitia kwenye posti hiyo ambayo ipo. Pia unaweza kupitia ama unaweza kutembelea na utakutana nayo kupitia kwenye page ya Esma Platnumz. As I told you ni kwamba Diamond Platnumz mara nyingi amekuwa akiingia kwenye trend na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikizungumzwa maybe baada ya kitu fulani kuweza kufanyika. Kama unakumbukumbu vizuri, wakati amezaliwa mtoto wake wa pili, na mzungumzia Dylan, pia zilikuja story nyingi sana, kila mtu alikuwa akizungumza cha kwake ama kila mtu alikuwa ana comment kivyake na kusema kwamba sio mtoto wake, mpaka issue za DNA zikawa zinatajwa kuweza kufanyika, lakini pia wengine wakaenda extra miles na kusema kwamba Diamond Platnumz huwa hamposti kabisa Dylan. Mara nyingi sana amekuwa akimposti Princess Tiffah kuliko Dylan. Kwa hiyo watu wakawa wanaunganisha dots ama wanaunganisha matukio kwa wakati ule ambavyo mambo yalikuwa yakiendelea. Sasa discussion nyingine mpya imekuja ndo hii kuhusiana na huyo mtoto ambaye amezaliwa, na baadhi ya watu wanasema kwamba wanasubiria sasa. Kwa mara nyingi sana vitu vimekuwa vikimuhusu Diamond Platnumz, lakini kwa yeye bado hajaposti wala hajaweka chochote kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni Esma Platnumz ndiye ambaye ameanzisha ama ameanza kuposti picha hiyo ya mtoto kwa mara ya kwanza. Hakuna mtu mwingine yote ambaye amefanya hivyo, hata kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa TANASHA Donna hajaposti ama hajaweka picha ya mtoto huyo ambaye amezaliwa. Picha ya mwisho na TANASHA aliposti ama posti ya mwisho ya TANASHA ni alimposti Diamond Platnumz kwenye kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa, na ilikuwa ni Oktoba 2. Baada ya hapo hajaweka kitu kingine chochote kwenye ukurasa wake huo. Kwa hiyo taarifa zinaanzia kwa dada ama kwa wifi sasa kwa upande wa TANASHA, lakini dada kwa upande wa Diamond Platnumz. Tusubirie tuweze kuona ama tusubirie vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea na discussion hii itaishia wapi ama mambo yatakwendaje, lakini pia unaweza kupitia nayo ukatazama na ukazungumza kama kila ambacho kinazungumzwa ama discussion ambayo imeanzishwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wako unaichukuliaje ama umeionaje issue hiyo ambayo inaendelea kutrend kwa sasa hivi? Lakini pia kumbuka kwamba mwenye ukweli ama ambao wanafahamu ukweli ni wenyewe binafsi wawili, maana yake ni kwamba Diamond Platnumz ama TANASHA Donna kuhusiana na mtoto huyo ambaye amezaliwa. Na kama itakuwa yani ingepita hivi hivi, maybe pengine ingekuwa ndo kwa mara ya kwanza kabisa kwamba Diamond Platnumz hajazungumziwa baada ya kuweza kupata mtoto, kwa sababu mara zote ambazo amebahatika kuweza kupata watoto wake stories zilikuwa nyingi sana ambazo zilikuwa zikimuhusisha Diamond Platnumz, na hii tumeiona tena. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaendelea ni matukio ambayo mengine yameshawahi kujitokeza ama yameshawahi kutokea na yanajirudia kwa mwendelezo, inawezekana ikawa ni hivyo. Comment yako ni ipi ama chochote ambacho ungependa kuweza kushare na mimi ni ruksa. Pia unaweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yoyote. Taarifa zote na updates na information ambazo zipo current unaweza kuzipata kupitia hapa Dundee TV. Kabla ya sehemu nyingine yote hujaweza kupitia, basi pitia hapa, utakutana nazo on time kabisa. Sasa ili unaweza kufanikiwa kuzipata, basi jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Endelea kuifuatilia Dundee TV. Mimi utakia wakati mwema.
Kuna miezi 7, kwa hiyo tumebakia miezi kama miwili kabla ya familia yetu kuongezeka kijana mwingine ambaye tunaamini pia atakuwa nguvu ya taifa na kuna mchango katika familia. So,
Tulia, tunakuja hapo, tutafika hapo. Tutafika shemeji.
Labda mamake mwenyewe angezungumza pia na kusema mtoto wake.
You can speak in English and translate. Utatulia radhi. Oh, wait, wait, wait. Don't reveal. Are you giving us gift or revealing?
I'm gonna count one. No, you're gonna count 1, 2, 3, and then we're gonna reveal. Then you're gonna say, okay? Sasa tunataka kujua jinsia. Jinsia, ni jinsia. Is that the right Swahili? Jinsia, sivyo? Jinsia ya mtoto ni ipi? Swali ngumu. Ni gani? Swali ngumu kabisa. So tutahesabu 1, 2, 3. We'll have something then you'll tell us, okay? So you can count. 1, then 2, then 3. Now.
1, 2, 3.
Hey! Blue. It's blue. It's blue. It's Ah, shemeji! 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 Ah! The color is blue and TANASHA will tell us. Now you can tell us. Now you can confirm.
You all know. I don't need to tell you.
You don't say anymore, yeah?
You all know.
It's pretty much, you can tell.
Blue.
Mnaweza sema ni jinsia ni? It's a what? It's a what? It's a baby! It's a baby! God bless you. Mbarikiwe sana. Wapi makofi tafadhali. Congratulations. We wish you the best of the best of the best of the best. Tunaombea Mola. Shemeji, thank you so much.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa sababu siku ya leo imekuwa very special. Mamangu amezaliwa tarehe 7 ya mwezi wa 7, mpenzi wangu amezaliwa tarehe 7 mwezi wa 7, na mtoto wangu anayekuja tumboni na miezi 7. Ina maana iko very.